Tukiachana na taarifa hiyo, serikali itatumia maeneo ya Wi-Fi yanayozinduliwa kote nchini ili kupunguza bei ya data na wakati huo huo kuimarisha biashara kupitia kwa mitandao. Waziri wa Habari, Mawasiliano, Teknolojia na Uchumi wa Kidijitali Eliud Owalo akiongea na KBC Channel 1 alisema serikali inanuia kuanzisha maeneo 25,000 ya Wi-Fi kote nchini. Waziri Owalo ambaye alikuwa akizungumzia hatua ambazo serikali imepiga siku 100 baada ya Rais William Ruto kuchukua hatamu za uongozi wa nchi hii, alisema serikali imejitolea kuimarisha uchumi wa Wakenya kupitia kwa hazina ya Hustler.
Serikali inanuia kuanzisha maeneo 25,000 ya Wi-Fi kote nchini baada ya kuzindua maeneo kadhaa katika masoko ya wakulima Muthurwa na City jijini Nairobi na mjini Nyeri. Kulingana na waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia Eliud Owalo, mpango huo unakusudiwa kuimarisha uchumi wa nchi hii kupitia kwa teknolojia.
We are not just thinking of reducing the cost of data. We are going to step forward to provide free Wi-Fi in integral components of the Kenyan society like markets, schools. And then we are going a step further to establish and operationalize a total of 1,450 digital hotspots. Now, with that in place, we can then move to the next level of and think of how we want to leverage on technological platforms to facilitate delivery of government services.
Waziri huyo ambaye alikuwa akizungumza na runinga ya KBC alitaja hatua ambazo serikali imepiga siku 100 baada ya Rais William Ruto achukue hatamu za uongozi wa nchi hii, akisema serikali imejitolea kuimarisha uchumi wa Wakenya kupitia kwa hazina ya Hustler.
Overall, with this intervention in the market, we are going to get more people who are hitherto not having anything to do, getting into productive economic activity. When this happens, and leveraging on technological developments we are introducing into the financial space, which I will espouse or articulate shortly, we are bringing in more people into the tax bracket.
Waziri Owalo alikariri kujitolea kwake kubadili shirika la KBC kupitia kwa ufadhili na kuimarisha mfumo wake wa kibiashara.
We must have a turnaround strategy. The operational environment in which KBC is operating today is different from the environment it was operating in 20 years ago, where it could constantly rely on government support to do what? To survive. We have to rethink the model, the business model that KBC is deploying.
Waziri aliahidi kuongeza juhudi za kuhakikisha uhuru wa vyombo vya habari, huku akitoa wito kwa kuwepo kwa ushirikiano wa karibu kati ya serikali na vyombo vya habari.
The government is a stakeholder, media is also a what? A stakeholder. How do we work together? Because as government, Kenya Kwanza government, our focus is on delivery of services to the what? To the common mwananchi. We will give the media houses the freedom, the press freedom that is enshrined in our constitutional dispensation, but we also need objectivity.
John Jacob Kuria, Darubini.